Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Nichukue nafasi hii kukaribisha tena katika vipindi vyetu. Tumekuwa na vipindi mfululizo kwa nia kujengana, kwa nia ya kubadilishana ili tuweze kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Na siku ya leo tunalo neno la Mungu, tumejifunza kwa habari ya somo linalonena shujaa wa familia. Na tukaona ya kwamba shujaa, tunaposema shujaa tunamaanisha nini? Tukasema ya kwamba shujaa ni yule mtu ambaye yeye amejitoa kupigania au kushindania familia katika kupata ile haki au katika kupata ushindi. Yule ambaye anasimama ndani ya familia na kusema kwamba hili hapana, na kusema kwamba hili linawezekanika, na kusema kwamba hili haliwezekaniki. Kwa hiyo tukajifunza ya kwamba kumbe shujaa anatakiwa awe na vigezo kadha wa kadha. Tukaona vigezo au sifa ambazo anatakiwa awe nazo shujaa. Mojawapo ya kwanza tukaona ya kwamba ni hekima. Shujaa anatakiwa kuwa na hekima. Hekima ile inamsaidia yeye kujua ya kwamba kujua tatizo ni nini ndani ya familia na chanzo cha tatizo ni nini, na hilo tatizo tunaliendeaje kulitatua, na hilo tatizo tunaliendea kwa kipindi kipi. Na tukaona ya kwamba kigezo cha pili anatakiwa kuwa na imani, imani katika Mungu wake anayemtegemea, ya kwamba katika hili Mungu wangu atanisapoti, Mungu wangu atakuwa pamoja na mimi, Mungu wangu atakuwa pamoja katika kuniwezesha ili niweze kulitekeleza. Lakini pia tukaona kigezo kingine cha shujaa ni ule ujasiri, kuthubutu kufanya, kuthubutu kusimama na kusema, kuthubutu kutamka ya kwamba hili linatakiwa litendeke hili kwa nguvu zote, kwa akili zote, kwa mawazo yake, kwa kujitoa kwa niaba ya familia au kwa niaba ya jamii ili kuweza kufikia kile ambacho wanakusudia. Na tukajifunza kwa habari ya Daudi jinsi ambavyo alisimama kuwa shujaa katika ile taifa la Waisraeli. Na tukaona jinsi ambavyo Daudi alikuwa ni mtoto mdogo katika ile familia ya Yese. Kumbuka Yese alikuwa na watoto wanne, na wale watoto wanne watatu walikuwa wakikaa katika kambi ya Sauli kwa ajili ya kupigana na Wafilisti. Na tazama sasa mdogo wao ambaye alikuwa ni mdogo, Daudi anakwenda kuangalia. Na alipokuwa anakwenda njiani akakutana na Mfilisti. Mfilisti huyu alikuwa ni Goliath, yeye akijigamba na kutukana kwa habari ya Mungu wa Wanaisraeli, kwa habari ya taifa la Israeli, akitukana mfalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona jinsi gani ambavyo wana wa Israeli waliposikia kile kishindo, waliposikia kwa habari ya huyo Goliath, waliposikia kwa habari ya huyo Mfilisti, wakawa na moyo wa hofu, wakaogopa, wakakimbia, wakaanza kuwaza itakuwaje. Lakini katikati ya ile hofu, mfalme anapiga mbiu ya kwamba jamani, yoyote atakayejitokeza kuweza kupambana na huyu mtu ambaye ni katili, mtu ambaye anatutukana, mtu ambaye ametuvisha aibu, akatuondolea aibu katika taifa la Israeli, nitatoa zawadi. Akataja zawadi kadha wa kadha. Moja ilikuwa ni ya kumwoza binti yake, lakini nyingine pia na utajiri kadha wa kadha ambao angempa. Na mfalme Sauli anahangaika kupata mtu ambaye atakuwa ni shujaa, atakayesimama kwa niaba ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo nachotaka tuone kwamba kumbe katika taifa, kumbe katika jamii, kumbe katika familia inatakiwa kuwepo na mtu mmoja, yeye shujaa, anayeweza kusimama ya kwamba hili haliwezekaniki. Huyu Mfilisti Goliath aliyewatukana wa Israeli bila sababu, hapana, hii haikubaliki, hii haiwezekaniki, haiwezekaniki. Kwa nini? Kwa nini hatukubali? Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme Sauli akaita wito yoyote ambaye anayeweza. Tazama, Daudi anajitoa kama shujaa ya kwamba mfalme, mwambieni mfalme, mimi nitakwenda, mimi nitasimama kama shujaa. Na alipokwenda, wakati Sauli anamwangalia jinsi ambavyo Daudi ni mdogo, akamuuliza, unamjua Mfilisti yule? Yule ni jasiri, yule mtu ni hodari wa vita, yule mtu yuko hivi na vile, akataja sifa kadha wa kadha. Daudi anamjibu, anamwambia, ninajua Mungu niliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema ya kwamba sifa za shujaa ni shuti awe na imani. Anamwambia ninajua Mungu niliye naye, Mungu ambaye amenipigania katika mapito. Nilipokutana na simba na nikamlalua simba ni kwa sababu Mungu aliniwezesha. Nilikutana na dubu nikamlalua dubu ni kwa sababu Mungu aliniwezesha. Hata huyu Mfilisti atakuwa nyama ya ndege leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni shujaa, anajitoa kuwa shujaa katikati ya taifa la Israeli. Na tazama walipompeleka kuweza kupambana na Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anakwenda, alikuwa ni kijana mdogo, anasimama anaanza kupigana na Goliath. Na baada ya hapo tunasoma ya kwamba Goliath akauawa. Taifa la Israeli likashangilia, Wafilisti sifa zikasikika ya kwamba yuko shujaa anaitwa Daudi kutokea mahala pale. Sasa Daudi sifa zikakua, Daudi akaanza kutambulika. Tunaona Daudi anachukuliwa kupelekwa kwa Sauli, anaingizwa katika familia ya Sauli ili awe ni shujaa wa familia. Anavikwa vazi la mtoto wa Sauli ambaye ni Jonathan, na katika hilo anakuwa kiongozi, anakuwa ni shujaa ndani ya familia, na taifa zima la wana wa Israeli wakaonekana shujaa kupitia Daudi aliyesimama kama shujaa mmoja kunena ndani ya Israeli. Nachotaka mahala hapa tujifunze ni kitu gani? Nachotaka tujifunze hapa ni hivi, ya kwamba kumbe tunahitaji sisi kusimama kama mashujaa ndani ya familia, ndani ya koo, ndani ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kipindi hiki tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuja kama shujaa. Alipokufa pale msalabani, alikuja akakuta ulimwengu uko chini ya migandamizo, ulimwengu umejaa hadha, ulimwengu umejaa kila aina ya tabu. Sasa tabu hizi zinatokaje? Akashuka kama shujaa. Yeye akabeba ile misalaba, yeye akabeba kupigwa kwetu, yeye akabeba masikitiko yetu, yeye akabeba laana zetu, yeye akabeba mateso ya kila namna, magonjwa ya kila namna, laana za kila namna, akazibeba akaenda nazo msalabani kama shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jinsi hiyo alivyozibeba zile shida zetu, akagongoromeza nazo msalaba, alafu akatangaza ya kwamba imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Imekwisha. Ukisoma Yohana 30 pale mstari wa 19 ya kwamba imekwisha, anatangaza ya kwamba imekwisha, imekwisha. Maana yake ni kwamba shujaa amemaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapompokea Yesu Kristo sasa tunafanyika kuwa wana. Na maana yake ni kwamba tunavikwa ile nguvu ya ushujaa. Kwa mantiki hiyo, tunapokuwa tunaye, tunapokuwa na Yesu Kristo, tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo, tukisimama tunasimama kama mashujaa ya kwamba hili hapana, shetani huwezi kutuonea. Yamkini ulitukana familia, yamkini umedhalilisha familia, umenyang'anya kilichoko ndani ya familia, tunakutangazia ya kwamba hili sio sawa, rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mwana wa Mungu, simama wewe kama wewe, usimame ndani ya familia ya kwamba chochote kilicholiwa, chochote kilichochukuliwa hakiwezi kuchukuliwa, kwa sababu nasimama kama shujaa ambaye ndani yangu yuko Yesu aliyesimama kama shujaa kurejesha kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haya hayaji tu, iko neema inayoletwa na Bwana. Iko neema inayopatikana. Neema hiyo inapatikanaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 18 inasema ya kwamba yeye alikuwa amekufa na sasa yuko hai na atakuwa hai milele na milele. Yeye anazo funguo za uzima pamoja na za uzima pamoja na mauti. Anazo funguo za uzima pamoja na mauti. Amen. Kwa misingi hiyo sasa, ile mauti kule kuzimu, yeye tayari ni mtawala, yeye tayari anayo mamlaka. Na kama anayo mamlaka sasa, ina maana ya kwamba yeye sasa ambayo sasa yuko hai milele na milele, tunaye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunaye, yeye ndiyo anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapaswa kuwa mashujaa siku ya siku. Lakini haiji tu. Nichukue nafasi hii kukuambia kwamba inataka bidii. Bidii ni kushiriki katika maombi. Bidii ni kushiriki katika kumtafuta. Bidii ni kushirikiana kuweza kujifunza katika neno la Mungu. Na mahala hapa katika huduma yetu ya Mount Zion tunayo vipindi mbalimbali.
Hivi vipindi ni ambavyo vinatujenga sisi tuweze kusimama kama mashujaa. Huwezi kusimama peke yako. Ili ufikie katika ngazi ya ushujaa, unatakiwa usimame na mashujaa wengine, wale ambao watakupa shuhuda. Daudi akasimama kama shuhuda, anamweleza na mfalme Sauli ya kwamba namjua Mungu kwa sababu nalikutana na simba, nalikutana na dubu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunakualika ya kwamba hebu njoo Mount Zion, kutana na mtu mwingine atakwambia hili linawezekanika kwa sababu nalikutana na simba, nalikutana na dubu, Mungu akanishindania. Yuko mtu mahali hapa Mount Zion ambaye atakupa ushuhuda, atakuelekeza njia aliyoipita ili usimame kama shuhuda. Yupo mtu mahali hapa Mount Zion atakayekuambia hili ndugu linawezekanika kwa sababu Mungu wetu ametenda kwangu, hata kwako anaweza. Na kwa pamoja sasa tunapoingia katika maombi, Mungu anatenda. Mahali hapa tunazo ibada za maombi ambazo zinasimamisha mashujaa. Mahali hapa tunazo ibada za maombi zinazokujenga wewe katika maombi, zinazokufanya wewe kulishika neno, uweze kusimama na kupigana. Na sio hilo tu, tunayo maombezi pia. Yuko mtu amesimama kama mateka na adui amesimama kama Mfilisti, amemuonea pasipo sababu, amemtukana pasipo sababu, baraka zake zimechukuliwa. Yuko Mungu mahali hapa. Yako maombi ya kufungua vifungo, yako maombi yanayomfanya mtu kuwa huru. Wako mashujaa wanaosimama kwenye maombi mahali hapa ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza. Basi nichukue nafasi hii mpendo wangu kukaribisha, karibu tushirikiane katika maombi. Karibu tuweze kuomba kwa pamoja. Mungu anaweza, Mungu anatenda. Alitenda kwa Daudi na taifa lote la Israeli wakashangilia. Ni Mungu yule yule anasema hata milele na milele bado yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibu sana tushirikiane. Tunazo ibada siku ya Jumatano kuanzia saa 11 mpaka saa 12, lakini pia tuna ibada siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka saa 12, na Jumapili tunayo ibada kuu. Hii inaanza saa 3 mpaka saa 6:30. Nichukue nafasi ya kukaribisha kwamba karibu sana, na Mungu akubariki, na Mungu akuinue, na Mungu akupe neema ya kuweza kujumuika pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.